Mheshimiwa, jana majira ya saa 9 kama na robo za jioni, kikosi maalum cha kuzuia magendo kamanda ya Pemba katika kambi yake ya Mtosi Juu kilikuwa kiko katika doria ya kawaida baharini. Sasa ilipofika muda huo, kilifanikiwa kukipata chombo ambacho kimeandikwa Siri ya Mafanikio namba 2, ikiwa kimepakia nazi na maboksi ya sabuni. Kama ulivyo taratibu wetu kuifanyia boarding chombo hicho kwa kukagua, kuangalia tanzaya yao. Lakini tulipoangalia tanzaya hiyo ilikuwa imeandikwa kwamba chombo hicho kimepakia masanduku ya barafu. Chombo hicho kilikuwa kinatoka Shimoni Mombasa na ilikuwa kinakwenda maeneo ya Sumba. Ikawa mna na watu wengine watano ambao ni abiria. Usajili wa chombo kile unaonyesha kwamba ni chombo cha mzigo, si chombo cha kupakia abiria. Kwa hiyo ni waonye wanaojihusisha na kukwepa taratibu za usafirishaji, wanaojaribu kusafirisha magendo, kwamba kikosi kitawakamata na tukiwapata tutawakabidhi mamlaka zinazohusika ili sheria ichukue mkondo wake.
Napenda kwa kweli niwapongeze sana kikosi chetu maalum cha kuzuia magendo, jinsi gani mnavyowajibika siku hadi siku. Kwa kweli mnastahili pongezi za pekee. Tumeona kwamba kila baada ya muda mnakuwa mumo kwenye taratibu kama ulivyoeleza, bila kuangalia tuna tukio gani la kitaifa, kwa sababu mimi naamini wafanyabiashara ambao hawana nia njema na serikali yetu, na wao wanakuwa wanatuangalia ni nini ambacho kiko ndani ya maeneo kwa muda huo. Lakini kiupande wenu kwa kweli, kiupande wa serikali ya mkoa pamoja na serikali ya wilaya tunawapa pongezi za dhati kwa kazi zenu kubwa. Lakini nikija kwa upande wenu manahodha, kama mnavyoona ni makosa matatu ambayo yamewakabili. Kosa la kwanza la kufanya udanganyifu, kama tulivyoiona ile tanzaya inaonyesha mzigo ambao mmeupakia ni mzigo wa barafu peke yake, jambo ambalo lile linatufanya sisi serikali tushindwe kuamini. Ndio maana mkakuta kikosi chetu cha KMKM wakati mnapoingiza mizigo tu, wanapoiona mashua tu, ni lazima wanakuwa wana wasiwasi na nyie, kwa sababu bado hatujakubali kuwa waaminifu. Tumeona kwamba serikali yetu ina sheria ambazo zinakutaka wewe mfanyabiashara kufuata zile taratibu za uingizaji wa mizigo ndani ya nchi yetu na utoaji wa mizigo ndani ya nchi, lakini tunashindwa kuzifuata sheria zile. Mwisho wa siku tunazikiuka zile sheria, jambo ambalo linapelekea mgogoro baina yenu nyinyi wafanyabiashara na sisi serikali. Mtambue kwamba serikali haina nia mbaya na mfanyabiashara yoyote. Mtakapoingiza mizigo, serikali itajipatia kipato, na kipato kile ambacho kitakusanya ndio kile kile ambacho kinarudi kwenu wananchi. Kwa mfano, tunaona mfano mdogo tu, mmeomba kurasimishiwa bandari. Hizi pesa ambazo zinakusanywa ndio mwisho wa siku zinapelekea kupatikana yale mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo naombeni sana tujitahidi kufuata taratibu, kuepuka migongano baina ya mwananchi na sisi serikali. Tukifanya hivyo itakuwa tunarudishana nyuma. Nyinyi mmejionea wenyewe tokea saa 5 tupo mpaka sasa hivi saa 8. Ni majukumu mangapi kiupande wenu waondokea ama mmeyakosa? Na sisi vile vile ni majukumu mangapi ambayo tumeyakosa? Kwa hiyo kwa kuepusha huu usumbufu, tufuateni sheria. Kwa mfano mimi nathubutu kusema kwenye mashua yetu tumepakia magunia yale ya nazi ambayo gharama yake unaoilipa ni ndogo sana, ni gharama ndogo. Kwa nini unakimbia gharama? Usikimbie gharama. Unataka kufanya biashara, fanya biashara kwa mujibu wa sheria ambazo zilizowekwa. Halafu chengine ambacho nataka nikiseme kimejitokeza kwenu ni kutumia hizi bandari ambazo sio rasmi. Kwa nini tutumie bandari bubu?
Tunapotumia bandari ambazo si rasmi, kuna mambo mengi yanaweza yakajitokeza. Kwanza ni kuikosesha serikali mapato. Pili ni kuhatarisha amani ya mwananchi. Tunaona kama saizi kuna maradhi yameingia haya ya korona, na sisi katika chombo chetu tumepakia abiria, jambo ambalo kwa kweli halipendezi. Mimi naombeni sana tujitahidi kufuata taratibu za kisheria, na mkiamini hasa kama kikosi chetu cha kuzuia magendo cha KMKM kiko makini, kamati yangu ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tuko makini. Hiyo jana tu yeye wao wako katika doria na sisi tuko maeneo. Wakati tunarudi kwenye maulidi tukasema acha tuzunguke tuone kuna nini. Kwa hiyo mimi naomba sana wananchi wa wilaya yangu ya Micheweni watoe mashirikiano pale ambapo kutatokezea vitendo kama hivi, kwa sababu kupitisha mizigo kwenye bandari ambazo si rasmi, mnaweza mkatuingizia hata madawa ya kulevya, mnaweza mkaingiza vitu ambavyo havistahiki kabisa. Naombeni tena, naombeni sana kwa hili, nawaombeni. Ndio maana hapa tukasema kabla ya kufanya chochote, zile taasisi ambazo zinahusiana na masuala ya mapato waje. Kwa hiyo taasisi husika, fuateni sheria zenu zinasemaje. Kama kuna faini, simamieni faini zenu, alimradi huu uwe ni mfano kwa wengine. Mwisho wa siku wakabidhini chombo chao, waendelee na mambo yao, lakini tayari zile taratibu za kisheria ziwe zishafuatwa. Naomba sana manahodha, musije mkawaona hawa wabaya mukaja mkamuona mkuu wa wilaya mbaya, kwa sababu sisi hatuna lengo baya na nyinyi. Lengo letu ni zuri, kila mmoja aweze kuendelea. Sasa hivi mimi nimeambiwa tu kama kuna pweza wengi wameharibika, jambo ambalo wewe ni hasara kwako na hasara kwetu pia. Ili kuyafanya haya yasitokezee, tufuateni sheria, tusubirini bandari yetu ya Shumba irasimishwe tuweze kuitumia. Lakini ikitokezea mmeingia kibahati mbaya, basi kile ambacho mmekiandika kule Kenya kiwe ni sahihi. Baadaye maafisa wapo, wasilianeni na mie, niambieni mheshimiwa, tumefika kwenye bandari, tuna mzigo 1 2 3. Maafisa watafika hawa kuja kutoa huduma na nyie mkawa mko huru. Lakini tuitumieni bandari zetu zilizo rasmi, tuepuke kutumia bandari ambazo sio rasmi. Mheshimiwa Rais, mulimpelekea malalamiko yenu kuhusiana na bandari ile na tayari imo katika hatua. Tuvuteni subra tu, mambo yote yatakwenda sawa.
Kwa majina naitwa Hamadi Mdari, katibu kutoka Shumba Mjini. Kweli tuliingia huku kimagendo kwa bahati mbaya, kwa sababu hatujakusudia, lakini kwa kuwa tuchangia tulivyotenda makosa, tunakubali kwamba tumetenda kosa. Kwa hiyo tuiomba serikali ituhurumie na itusaidie, sababu hatutorejea tena makosa kama haya, kwa sababu tushapata utaratibu na tushaelezwa, kwa hiyo tushafahamu. Tunawaomba ambao kwa hawajafanya, naomba wasijefanya matukio kama haya. Fuata utaratibu unaopangwa na serikali, utaratibu wa kutumia bandari iliyo rasmi.